Je, wewe ndugu unayenitazama na kunisikiliza, je, wewe hapo ulipo ni kondoo au ni mbuzi? Je, wewe nakuuliza hapo ulipo mpendwa, kwenye kanisa lako, wewe ni kondoo au ni mbuzi? Maana neno la Mungu linatuambia hivi, hapo atakapokuja mwana wa Adamu, Yesu Kristo mfalme wa falme, atakapokuja yeye mpendwa, atawabagua mbuzi na kondoo, mbuzi na kondoo mpendwa. Sasa lazima ujue, na wewe kujua kama wewe ni mbuzi au ni kondoo, mpendwa, lazima ujichunguze. Je, uko upande wa kuume wa Yesu Kristo au uko upande wa kushoto mpendwa? Anasema hivi sasa mpendwa, atawaambia wale ambao ni mbuzi, mbuzi, mbuzi mpendwa, mbuzi hawa atawaambia ondokeni kwangu, ondokeni kwangu mliolaniwa, mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Sasa mpendwa, chagua, unataka uwe upande gani, wa kuume wa Yesu au unataka uwe upande wa kushoto? Je, unavyojichunguza na kujitathmini mpendwa, wewe ni mbuzi au ni kondoo? Sasa mpendwa, ni vema uwe kondoo. Ninakukaribisha mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe, ubarikiwe kwa kuungana nami katika siku ya leo kuyapokea maneno ya Mungu. Mpendwa, ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni furaha kubwa sana kuwa na wewe mpendwa, tunapoendelea kujifunza na kuyapokea maneno ya Mungu, na haswa katika nyakati za mwisho mpendwa, tunapoona kwenye hizi social media, kwenye mitandao ya kijamii mpendwa, kuna mahubiri mengi ya kupotosha mpendwa. Sasa ni vema tutafute sehemu iliyo sahihi tunapohubiriwa injili ile ambayo ni ngumu, maana ukweli mpendwa hauwezi kuwa mtamu katika masikio yako. Lazima utaona kwamba kuna uchungu, maana hapo utajua. Ukishasikia hali hiyo, lazima utambue mpendwa kwamba kuna mahali ambapo wewe hauko sahihi, hauko sawa. Na wengi wenu ndio maana tunawaambia lazima tumuone Yesu Kristo nje, sio ndani, nje. Maana ukimvaa Yesu Kristo tunaona Yesu. Ukivaa matendo yako ya giza tunaona matendo ya giza. Na huwezi kutuambia kwamba Yesu na shetani wanakaa ndani ya hekalu hili. Pendwa, acheni injili potofu. Acheni injili potofu. Yesu na shetani hawakai ndani ya nyumba moja. Haiwezekani kamwe. Kama mpendwa, wao wanasema, wao wanawaambia watu, Yesu yuko ndani, hapa nje hatukimwona shetani. Tambua kwamba ndani yuko Yesu. Alikwambia nani? Nani? Wokovu gani huo? Kwa jina la nani mpendwa? Sasa ndugu, nikupe maneno ya ushauri tu kwamba unaposikiliza neno la Mungu na unajua kabisa ni sehemu sahihi. Utajuaje ni sehemu sahihi mpendwa? Na mimi ninayekuhubiria, wewe mwenyewe unasoma au unasikiliza, halafu unasoma neno la Mungu na unalinganisha, unapima yale ninayoyatamka mpendwa, kweli ni injili inakuletea ya toba, inakuletea toba katika maisha yako. Je, ni neno linalokuumba mpendwa, linalokuimarisha, linalokutengeneza na kuweka tayari kupokea ufalme wa mbinguni? Ndio unapima mpendwa, sio injili za kubarikiwa na upako na mafuta za pokea baba na pokea, pokea na pokea. Hapana mpendwa, hizo sio injili tunazozihubiri. Maana Yesu yu karibu mpendwa, yu karibu sana zaidi ya wewe na mimi tunavyofikiria mpendwa, hata zaidi ya vile tulivyoanza kuamini. Yesu yu karibu, na ndio neno linatuambia mpendwa, tusiwe wajinga kama wale ambao siku ya harusi mpendwa, wale wajinga wale walikaa wakazubaazubaa, wakadhani kwamba bwana harusi amekawia. Lakini neno la Mungu linatuambia kesheni. Anasema kesheni basi, kwa kuwa hatujui saa. Mpendwa, hatujui saa siku ni ipi mpendwa. Mpendwa, haijalishi wewe ni nani mpendwa, mimi nakwambia ukweli. Sasa ndugu yangu mpendwa, wewe unanitazama na unanisikiliza, wengi wenu siku hizi Ni mbuzi, wengi wenu ni mbuzi na mchungaji wenu ni mbuzi. Sasa nyewe ni mbuzi mnayoongozwa na mbuzi. Kwa nini nasema hivi mpendwa? Wengi wenu mtaanza kusema, sasa wewe mbona sasa hawaanzi kuwaheshimu watumishi ambao wametumika miaka, wana experience, wanamtumikia Mungu miaka na miaka. Mpendwa, Mungu haijalishi umemtumikia Mungu miaka mingapi. Maana unaposema una experience kwa Mungu, hiyo ndio tabia chafu, ndio pepo. Pendwa, tupate experience kwa Mungu. Kwa Mungu sio kazi ya kiulimwengu. Katika hali ya kiulimwengu tunafanya kazi, tunapata experience. Experience ni kwa nini? Oh, labda ni mashine ya kutengeneza mitambo, labda wewe ni fundi umeme. Unajua kupanda zile ngazi za umeme, oh, kuunganisha zile waya, mitambo ile yote. Au wewe ni fundi gari wa gari, umetengeneza injini ya gari miaka na miaka, yani mpaka umeshajua kila kitu kanaenda. Zile ndio experience mpendwa. Kwa Mungu hakuna vya experience. Yani hapa uwe nani mpendwa, useme nini, sikubaliani na wewe. Maana nyie mnaojiona kama mmetumikia Mungu miaka mingi ndio mnasababisha watu wasikue kiroho. Mtu anaibuka, yani amejazwa na Roho wa Mungu, unataka ubiri mawazo yako ya theolojia. Akihubiri tofauti na vile wewe ulivyofundishwa kwenye theolojia yako, utamwambia wewe injili unayohubiri sio sahihi. Oh, mimi nimemtumikia Mungu miaka mingi, kwa hiyo najua vyote, ujanja na hila na techniques za shetani. Mpendwa, acha kutudanganya. Hakuna experience kwa Mungu hapa. Kwa Mungu sio kazi. Hii sio kazi kama vile kazi za kidunia. Mpendwa, hii ni huduma. Hii ni huduma. Tunaujenga ufalme wa Mungu mpendwa. Ndio maana haijalishi umekaa kwenye utumishi miaka mingapi, anaweza kuibuka mtu leo akatenda miujiza hata wewe ambaye hujaitenda. Maana hata neno la Mungu linatuambia, Yesu alisema kama tuna imani. Una imani mpendwa, sio ile ya kuona, ya upako na mafuta, oh, ya kubarikiwa mamilioni na mabilioni ya pesa. Mpendwa, hizo ni injili za kipepo, za kipepo. Mimi sikwambi haubarikiwi kwa kuwa wewe umeombewa na nabii wako wa uongo au mchungaji wako mpendwa. Haubarikiwi kwa kuwa unatoa sana. Tufundishe injili zilizo sahihi wapendwa. Wewe unaweza mawazo yako. Unajua tatizo tulionalo siku hizi ni watumishi wasomi. Yes. Watumishi wa Mungu wanaofanya huduma ya Mungu ni wasomi sana sana sana. Lakini walio wa kiroho wapendwa ni wachache. Wa kiroho mpendwa hawaongei yale mawazo waliojazwa. Maana mnapoenda theolojia wanajaza, wanajaza, na ndio maana wengine mnaanza kudiriki. Oh, sijui Billy Graham alihubiri kwa miaka 50. Oh, kabla hajaenda theolojia, alipoenda theolojia akasema, oh, akaja kugundua kwamba hiyo miaka 50 injili aliyohubiri alikuwa anapotosha watu. Kwa hiyo kumaanisha kwamba kwa lugha nyingine, wewe ambaye ni kipofu hujui kutafsiri mambo ukiongozwa na Roho wa Mungu. Kwa maana kwa lugha nyingine, miaka hiyo 50 alikuwa anahubiri mawazo yake mwenyewe. Alikuwa haongozwi na Roho wa Mungu kama yeye anaona hivyo. Au kama sio hivyo, inamaanisha kwamba ndani ya miaka hiyo 50 alifanya kazi ya Roho Mtakatifu. Kumbuka, Roho Mtakatifu haendani na mawazo ya mwanadamu. Unisikiliza vizuri mpendwa. Roho Mtakatifu, maana mawazo ya binadamu mara nyingi mnaendana na mnaongozwa na mwili huu. Na ndio maana unaona wachungaji, viongozi wetu, maaskofu wetu wametengeneza mifumo ya kuhakikisha wanajua wanatoaje sadaka zako na wanatoa kiasi gani, na ndio wanakuambia kama hutoi kikumi sitakuombea. Wapendwa, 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 nasikia huzuni nyingi sana. Lipi bora kumwambia mtu kama haukui kiroho, nitakuwa nyuma yako na nitakuwa nakuja kwako na kisha nakuwa na kumwambia yani kama hautoi sadaka sikuombei. Sasa kipi bora kusema, oh, kama naona haukui kiroho mpendwa, nitakuombea, nitakuwa nyuma yako, nitakupush, nitakusukuma mpaka nione unakuwa. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega katika maombi.
Kipi bora mpendwa? Mtumishi, wewe unanisikiliza. Wapendwa, dunia hii ni ajabu sana. Dunia hii ni ajabu sana. Na waambieni wanadamu, someni neno la Mungu, nunua neno la Mungu wapendwa. Dunia tulionayo ni ajabu sana, mtapotoshwa sana sana sana. Nimeona watu wengi wanafanya huduma eti ni huduma ya Mungu. Wao wanakuwa wanaenda wanachukua takataka, wale wanaofundisha maneno ya upotofu wanaleta wanaweka kwenye social media zao. Wanaenda huko wanachukua wale wanaohubiri na injili ya kweli wanaweka pale, wanawaambia watu mtajichambulia. Wapendwa, Yesu atakwambia kwamba watu tuwahubirie injili za uongo, za utata utata, mpendwa, za kutatanisha, zisizo na ambazo haziendani na neno la Mungu, kwamba tuwape wajichagulie. Hapana, injili iliyonyoka sahihi. Wana walishaje chakula, unamlishaje sumu mtu? Yaani mtu mletea chakula cha sumu. Usimwambie humu kuna sumu, hii ni sumu. Wewe weke pale tu. Ndio mnafanyaga. Yaani ni chakula cha sumu. Unaweka pale, yaani kina sumu kabisa na haionekani. Na hata ndio kinaonekana kimepikwa vizuri. Maana ndio ilivyo mahubiri wa leo wamejaa mapepo sana. Ni wa kuzimu, ni watumishi wa shetani. Niwaambie wapendwa, shetani anajaribu kuiga kuwa mwana wa nuru. Kwa hiyo watumishi wengi waliopo siku hizi za leo, shetani amewavika vazi la mwana kwa waonekane kama ni wanakondoo, ni wachungaji sahihi. Sasa hawa ndio wanahubiri mahubiri yale. Wengine wana pesa zao, wanatoa pesa kwa kuwa nyinyi ni walemavu wa kiroho na wapotofu, na hamuoni. Nyie hamuoni, macho yenu ya kiroho hayaoni. Mkishana anatoa pesa, oh, anajiita Nabii Joe David, oh, nabii sijui nani, sijui nabii. Unaona, yani huyu ni mtu mkubwa sana. Hey, nabii Alpha Lukau, sijui manabii nani, wapo sehemu zote, mnajua wako kuanzia Afrika Kusini kufika Ulaya, kuja Marekani, kuja kwenda mpaka Australia, sehemu zote wapo mpendwa, wanajipa majina makubwa makubwa. Sasa hawa watu wanahubiri injili ambazo kabisa unaona, kwa sababu sikisome mpendwa, sikisome. Uangalie wengi wao wameenda hata theolojia. Na ndio maana mimi nashangaa theolojia yenu wapendwa inatusaidia nini? Ni viwanda vya kuzalisha watumishi wasomi ambao wanakuja mwisho wake wanapagawa na mapepo mpaka wanajikuta wanaenda kuzimu. Watu uliza watu wanaotoka kuzimuni mpendwa, walikuwa ni watumishi wa shetani, walikuwa wanatumiwa na shetani asilimia zote. Na cha ajabu nyie mnawafichia siri hawa watu kwa nini? Hao mnasema sitaki waseme. Hapana mpendwa. Yesu alikuwa anawaambia waziwazi, enyi wanafiki. Unajua vile vizee vile visadukayo na vifarisayo vilikuwa ni vizee ambavyo vimesoma na vina macho hivyo vimetoa, lakini anawaambia hadharani, haijalishi na umri gani, maana yeye alikuwa anajua hitu tuote mimi ndio nimetuumba tu. Sasa wanasema, oh, niwafichia siri, sitaki. Wapendwa, kwa nini unaficha siri? Unaficha uharibifu. Unajua huyu mtu ana sumu, ni sumu inayoua watu, na ni zaidi hata ya sumu, wapendwa. Na wewe sasa unayehubiri, unayejifanya wewe una promote neno la Mungu katika social media yako, kwa nini uanze kuleta takataka huku na huku? Yaani unaleta chakula sahihi na takataka unavyoweka hapa vinaonekana kama nilivyosema, kwa sababu injili hizi ambazo ni ngumu, ukweli watu wengi wanaona kama tunahukumu watu, hatuheshimu watu, wanafikiri injili ni ya kuheshimu. Injili haiheshimu mtu mpendwa, injili haiheshimu mtu. Injili, neno la Mungu hili haliheshimu mtu mpendwa. Kama mnatenda maovu, na sasa hizo heshima mnazitoa wapi? Kwa hiyo mnamkwaza Yesu. Yesu. Alikuja Yesu Kristo ili kwamba aharibu Yesu nguvu za giza na uovu wa shetani. Sasa kwa nini wewe unajua Mungu amekupa, amekupa nafasi hiyo, amekuacha wewe ukatumika kwa shetani huko, ukaona wale wanaojificha katika vazi la Yesu Kristo, alafu wanakuja makanisani kwa wale watumishi, wewe unashindwa kuwasema na unatuambia unawafahamu, au na wewe unataka tukwambie wewe ni nabii wa uongo? Mpendwa, nataka tukwambie wewe ni nabii wa uongo.
Waseme hadharani, kama ni kufa wewe ufe mpendwa, umevaa mwili huu, mwili unaogopa nini? Waseme hadharani wajulikane, hadharani wajulikane mpendwa. Sio unamheshimu mwanadamu, unamheshimu Mungu mpendwa. Hizo roho na nafsi, hizo roho zinazopotea, maisha ya watu wanaopotea hao. Na wewe utahukumiwa kwa ajili hiyo mpendwa. Maana unajua ni sumu ile. Unajua chakula unachokula sio sahihi. Ukaambia endeleeni kula, mtakuja ku. Sasa wewe unatumikia nani mpendwa? Umepewa mamlaka ya kuja kuvunja nguvu hizo. Na tena mpendwa, watu tusipowaambia kwamba kuna shetani, hawezi kujua. Watu tusipowaambia kwamba yupo Yesu aliye mfalme wa falme, mshindi wa washindi, oh Bwana wa mabwana, aliye na nguvu na mamlaka juu ya vyote katika dunia hii na mbinguni, mpendwa, hawezi kujua. Sasa waambie kwamba kuna wanaotenda maovu, na ndio maana kama kuna waharibifu lazima wajulikane. Serikali ije na kamati inapeleka. Sasa wafalme waharibifu katika ufalme wa Mungu tunafichia siri ya nini? Kwa hiyo tuanze kumfichia shetani, watu tuwaambie hakuna shetani, oh nini na nini. Ndio unafanya wewe. Wewe ambaye unafanya mtumishi, unafichia watu masiri. Wapendwa, tuwaita na ninyi manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Sasa wewe uliye mtandaoni tena unashare neno la Mungu. Hey, unawaletea watu, unawatembelea watu mbalimbali, wewe ulete watu maoni. Mpendwa, sio mawazo na maoni ya binadamu. Kama nilivyosema, watumishi ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wachache, hata kuwafikia hamwendi. Mnaona kama wanahubiri injili za zamani hazina upako. Oh, mnataka wale wanao watafisiria ndoto. Wanajiita wenyewe majina. Mimi nahusika na ndoto tu. Pima mpendwa, anayosema asikusomee yeye, soma wewe. Roho wa Mungu akutafisirie, akufundishe. Maana huyu Roho Mtakatifu sio mwanadamu, sio mwanadamu. Roho wa Mungu akufundishe wewe. Sijui kama mnanielewa mpendwa. Sijui kama naongea na wewe unanisikiliza. Unanipata mpendwa, lakini maana neno hili limekujia katika siku ya leo mpendwa, ili kwamba wewe mwenyewe unanisikiliza mpendwa, upate mpendwa kuwa mbali mbali na hayo mapango ya wanyang'anyi. Yeah. Kuwa wa Yesu, kuwa wa Yesu. Na mimi sikwambii uwe wangu. Of course unaweza kuwa umesubscribe au unanisikiliza mpendwa, ni jambo jema sana, jambo jema sana. Nisikilize ukitambua kwamba unachokitaka ni kusikia injili ya kweli, injili ambayo haiyumbishwi. Mimi siheshimu cheo ulicho nacho mpendwa, maana nikikuheshimu wewe na maana siongozi na Roho wa Mungu. Wale manabii wa zamani wangeheshimu wanadamu wasingeuliwa. Nakumbuka waliowaua sio kwamba walikuwa ni wa kidunia tu, na wale makuhani wa makanisani, makuhani. Na nyinyi ndio mnafanyaga. Mtu amesimama kiroho, ho mchungaji anaanza kutoa kauli ngumu ngumu, ninamurani, ho nitakurani. Wewe una uwezo wa kurani mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Uraniwe wewe mwenyewe, uraniwe wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu haujasimama katika njia ya Yesu Kristo. Na uraniwe sasa. Utamranije aliyesimama katika Yesu? Aliye katika Yesu haraniwi, haraniwi kama mpendwa. Na haya mauchafu uchafu, matatizo mnayoyaona katika maisha yenu ni kwa sababu kuna sehemu katika maisha yenu hamjampa Yesu Kristo. Na ndio maana akija, baada ya kusimama imara, mnaanza hata kumwasi Mungu. Mnamwasi Mungu, mnakimbilia kwa manabii na mitume zenu. Kwa sababu ya udhaifu wenu wa kiroho wapendwa, ulemavu wa kiroho. Sasa mpendwa, wewe ambaye uko mitandaoni unakuwa unawachanganya watu, chakula cha sumu nawapa. Oh, hili ni neno utajichagulia mwenyewe. Mimi nimeleta chakula vyote hapa, lakini unajua hiki kina sumu, hiki hakina sumu. Kwa hiyo wewe unaenda kwa ajili ya maslahi yako. Na waambia watu wote mnaohubiri injili za hivyo, mnaorusha injili za yani zilizo za kuwachanganya watu. Wapendwa, mpaka hawajui wasimame wapi. Mwingine unajua tatizo lilipo. Kwa nini nasema hivi? Shetani, katika ufalme wa shetani mpendwa, yani kwa shetani, shetani na Mungu hawafanyi kazi sawa.
Kwa shetani mpendwa, unaweza kuomba mamari mamari ukiyapata kesho yake, kwa sababu anajua hata una nia mbaya. Kwa sababu una nia mbaya, na ile ndio njia ya shetani. Kwa hiyo anakupa tu kivile. Sasa wewe unapoenda kwa Mungu unaomba ubarikiwe na una njia mbaya, una nia mbaya. Unafikiri Mungu ni mwanadamu awe mjinga kama wewe ulivyo mjinga mpendwa? Nakuuliza, unafikiri kama Mungu ni mjinga kama ulivyo mjinga wewe? Au kama alivyo mjinga mchungaji wako na nabii wako au na mtume wako na mtumishi wako hawa wa fake? Unafikiri Mungu ndio alivyo mjinga? Maana unaenda wewe ni mtenda dhambi, unaenda kubariki. Ni wajinga, ni wajinga hao, ni mapepo. Pendwa, ufalme wa Mungu unatofautiana na wa shetani. Shetani unaenda kwa nia mbaya ubarikiwe. Wewe ni kahaba, wewe ni mchawi, unaenda ubarikiwe. Na ndo wale manabii zenu wa uongo, mnashindwa hata kuwatambua. Yesu akubariki ukiwa mtenda dhambi mpendwa, hawezi, haiwezekani. Na hiyo injili ulisoma wapi? Aliyekwambia kwamba Yesu atakubariki wewe ni mtenda dhambi? Hapana mpendwa. Urithi wako wa kwanza ulioandaliwa kabla dunia hii haijaumbwa ni ufalme wa mbinguni. Ndio urithi wa kwanza. Na ufalme wa mbinguni haupati hapa duniani mpendwa, mpaka dunia hii itoweke kwanza na maovu yake yote na vitu vyote vivyomo, ije mbingu mpya na dunia mpya. Hey, mpendwa, unasikiaje ujumbe huu? Na kuibia siri kubwa mpendwa, ndugu unanitazama na kunisikiliza. Hey, kwa hiyo shetani, wewe unaenda kwa njia mbaya kabisa. Unajua yani mimi nikipata mali hizi, yani nitauaua watu ovyo ovyo, watu wote nitachafua. Shetani anasema, yani huyu ni wa kwangu. Kwa hiyo ndio maana sasa unaenda kupitia hao mitume zako, manabii zako hao. Unajua ndio maana wale ndo njia ya kwenda kwa shetani. Unaenda anakupatia 500,000, 1,000,000. Hey, unasema nimebarikiwa, yule ni mtumishi wa Mungu. Aliyekwambia ni nani? Kwa Yesu hatuendi kupata mamilioni, tunaenda kupata wokovu ambao ni zawadi toka kwa Mungu mpendwa. Hatuendi kutoa sadaka, hatuendi kutoa vikumi kwa Yesu. Tunatoa maisha yetu na miili yetu na kila kitu tulicho nacho kwa Yesu Kristo. Ndio stage ya kwanza ya wokovu mpendwa. Sasa wewe unawaletea watu chakula cha sumu, unaweka pale sumu, chakula kisicho na sumu na sumu, unasema wewe na kicha na hiki, kwa sababu watu wa dunia hii wameshachoka mbaya, wameshakuwa choka mbaya. Wanachotaka ni utajiri, mali, manyumba mazuri. Ndio maana kama hauna hivyo vitu hivyo unaonekana hauna thamani, maana ndio vipimo vya wanadamu. Hey, hawakupimi kiroho chako, na ndio maana ukisimama kiroho watakwambia wewe umesimama kiroho sana bwana, wewe that is too much, that is too much, you are being too much. Yani wewe umepitiliza mpendwa, umeshapitiliza. Kwa Yesu jichumie mali mpendwa, acha watu, waambie watu watoe bwana, usiwe kipofu. Yani wewe umesimama kiroho, mtumishi mwenzako anakuambia hivyo ndugu, na wewe baada ya kumkemea papo hapo unaenda unamtunzia siri. Na hizi ndio siri mnatunziana. Mnatunziana wao watumishi wa Mungu, mnajiita watumishi wa Mungu. Hapana, Yesu alikuwa hafichi. Anakuambia wewe mnafiki, wewe ni mnafiki mpendwa. Kwa Yesu hakuna mizaha. Na ndio maana mimi nakwambia, mimi sikuheshimu cheo ulicho nacho. Hapana, sikuheshimu kwa kuwa wewe mtumikia Mungu miaka yote. Hapana, sio neno la Mungu linatuambia hivyo. Tupendane, sisi ni mwili mmoja katika Kristo. Na kama sisi ni wa Kristo, lazima tukemee dhambi kwa pamoja. Lazima tuihubiri injili ya watu kutubu dhambi zao na kumpokea Yesu Kristo na kuzaliwa kwa mara ya pili. Wawe wa Kristo kweli, waache kuwa wa Kristo mbwa na nguruwe. Lazima tuhubiri hiyo injili mpendwa. Wabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Waache njia zao mbaya mbaya. Hey, wote tuhubiri injili hiyo. Hata kama mtahubiri hiyo mpendwa, kuanzia mwaka wa Jumatatu ya mwaka wa kwanza, yani ukihubiri injili hii ya toba, hey, injili ya toba kuanzia Jumapili ya wiki ya kwanza ya mwaka mpaka Jumapili ya wiki ya mwisho ya mwaka, mpendwa, injili ya toba, basi wewe ni mshindi katika ufalme wa mbinguni. Watu nakwambia utabaki na waumini watano ndani ya kanisa lako, lakini kwa kuwa mnataka sadaka, mnawaambiaje watu wote? Wewe ni mbarikiwe ndugu.
Yaani usimwibie Mungu. Ukileta hikumi nitakuombea. Yaani hata usiku nitakuwa napiga magoti na kuombea. Wapendwa, mimi sijui niseme nini. Yaani mtu kwa kutoa kikumi ndio unamwombea. Hey, ukinipa gari ndugu, nitakuombea maombi makubwa makubwa, sio kama ile niyaombea kila mtu. Kwa hiyo maombi ya kuombea watu makubwa ni ya watu wanaokutolea wewe mchungaji. Yaani kwa kuwa mchungaji, mimi kama nimekutolea, nimekubariki mpendwa, au nimetoa kitu kwako, ni kwa kuwa Roho wa Mungu ameniongoza. Sio niombee mpendwa, tayari nimeshabarikiwa tayari. Hey. Yaani wewe hata usiponiombea ukatamka maneno mawili tu inatosha, hata usipotamka, maana sitendi kwamba nionekane kwako. Najua ninachofanya ni kwa utukufu wa Yesu Kristo. Sasa wewe kuanza kuambia watu, wewe ukinibariki mimi, mpendwa, hiyo sio injili ya kweli. Sio injili ya kweli mpendwa. Maana ukiangalia utumishi wa Yesu Kristo mpendwa, uliona wapi anawaambia watu, mimi ukinipa chakula umefanyaje, nitakuombea? Alikuwa anawaambia watu. Unaona pale alipoenda kwa Martha, sijui wanahangaika wale kumtaandalia chakula nini na nini. Yule alienda yeye akaenda kwa Yesu akawa anasikiliza maneno. Akamwambia, wewe sasa mbona umechagua hivyo vini? Huyu ndio amechagua kitu sahihi. Yaani yeye amekuja kusikia. Sasa wewe baada ya kuambia watu nitakuombea mpendwa, ukue kiroho, unaanza kuvunja nguvu za shetani. Watu waanze. Wapendwa, wapendwa, mimi nina huzuni sana. Mimi hapa nilipo. Na ndio maana nasema kadiri Roho wa Mungu anavyoniongoza, cheo ulicho nacho, uwe askofu mkuu wa makanisa ya Pentekoste yote duniani, uwe askofu wa makanisa ya Kisabato dunia nzima, uwe papa wa kanisa Katoliki, uwe shehe mkuu, imamu mkuu nani wa Waislamu, pendwa, siangalii cheo ulicho nacho. Uwe rais wa Marekani, uwe rais wa Uingereza, waziri mkuu wa Canada, rais wa Urusi, rais wa China, pendwa, siangalii cheo ulicho nacho kamwe, na si mimi sintosikia mtu kadiri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Maana wale wa manabii wa zamani kama wangetii wanadamu, kama wangewasikiliza wale viongozi waliokuwepo wanapowaambia msihubiri Injili, unajua walikuwa wanakamata, wanaweka gerezani, wanapiga, wanapiga, wanaambia, tunaambia ukitoka nje mfunga midomo yenu, msiseme Yesu. Walifanyaje? Ni kama umewasha moto. Sasa na wewe kwa kuwa unadhani wewe mimi ni mtumishi wa miaka mingi, mpendwa, sitaki. Yaani utumishi wako Yesu haangalii utumishi wako ni miaka mingapi mpendwa. Na ndio maana yani haijalishi wewe umeanza kumtumikia Mungu leo, utatenda miujiza mikubwa. Hata ile lijamaa lile linalojiona, mimi nilianza utumishi, usione tunabomoa tu. Mpendwa, kufanikiwa katika ufalme wa Mungu sio kwamba uende miaka, ni umesimamaje mpendwa. Yesu anaweka watu kwenye vipimo. Maana wengi wenu wakati mwingine au wengi wetu tunaenda kwa nia mbaya, na ndio maana vipimo vile vinakuwepo. Aone wewe hujaenda kufeki mre. Sasa wapendwa, neno nililonalo ambalo Roho wa Mungu amependa tu nikuletee katika siku ya leo, mpendwa, inasema hivi: mbuzi, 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 mbuzi kushoto kwenye moto wa milele na kondoo kuume kwa Yesu katika uzima wa milele. Sasa wewe kama ni kondoo, unajua wewe uko upande wa kuume wa Yesu Kristo, na wewe kama ni mbuzi uko kushoto kwa Yesu, unasubiria kwenda kwenye moto wa milele. Na neno la Mungu yatuambia ile imeandaliwa kwa ajili ya shetani. Huo moto wa milele umeandaliwa kwa ajili ya shetani. Sasa tusome maneno ya Mungu hapa mpendwa, maana wengi wenu siku hizi, wengi wenu siku za leo mpendwa, unaponisikiliza wewe unanitazama na kunisikiliza, mko upande wa kushoto, mmerundikana makanisani, mnadhani kwamba Yesu anapatikana ndani ya kanisa. Tume Tumekalia sana kujenga makanisa makubwa, na mimi ambacho nimeshaona siku hizi Ukristo wa leo, yani tumeanza kupigana sisi kwa sisi, tumeanza kushindana sisi kwa sisi kujenga makanisa. Oh, tunataka tujenge kanisa kubwa zaidi ya makanisa mengine au ya sehemu zingine, labda mkoa fulani au kijiji fulani, kijiji fulani. Yes, mnashindana. Tunataka sisi sehemu yetu ndio iwe sehemu kuu. Hivi ndio vinaonekana. Na huu wote ni usomi, ni usomi. Hey, ni usomi wapendwa. Watu hamna roho wa Mungu. Watu hamna roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Hey. Roho wa Mungu wapendwa. Ndugu, wewe unatafuta nini? Wewe kama Mkristo unataka ufalme, unatafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, au wewe unatafuta mali? Pendwa, angalia wachungaji wetu tulionao. Wachungaji wetu au wachungaji wenu, maaskofu wenu, manabii zenu wa uongo, mitume zenu wa uongo, walimu wenu wa uongo. Mpendwa, angalia, wana mamali, wana magari makubwa, wana majumba makubwa ya kifahari, lakini ninyi mna nini? Kila siku tu ni mahangaiko, kila siku mnahangaika, mnahangaika, ni mahangaiko. Lakini ni hawa hawa wanatumia sadaka zenu. Wanatumia sadaka zenu, wanawaambia yule anayefanya kazi ndani ya kondoo anakula kwenye kondoo. Yaani injili za siku hizi ni za ajabu mpendwa. Ndio wanawaambia hivyo, wakiwahakikishia kwamba sadaka yako inakupeleka mbinguni. Wachungaji wengi siku hizi waajabu sana. Ukienda ukiangalia kanisa la kwanza, utaona mfano ule mzuri, ule Anania na Safira walipowadanganya watumishi wa Mungu. Maana kipindi kile kanisa walikuwa vitu vyote wanachangia kwa pamoja. Hakuna aliyekuwa anasema ile ni nyumba yangu mimi mchungaji. Oh, mimi hii ni ndege yangu mchungaji, ana helikopta. Sadaka zote anakusanya yeye. Maana ameanzisha makanisa mengi. Halafu anakuja anawaambia mimi na pesa yangu mpendwa, mimi sitaki mtu ni nini. Sasa muache kutoa sadaka mwaka mzima, mchunguze. Atahubiri kweli? Atahubiri mwaka mzima hamtoi sadaka watu. Na mimi nakwambia sio kwamba utaenda mbinguni. Pendwa, Biblia haituambii kwamba kutoa sadaka ni kwenda mbinguni. Hapana. Mwelewe neno la Mungu vizuri. Ndio maana nakwambia mpendwa, kama unaongozwa na Roho wa Mungu hausemi mawazo ya binadamu. Lakini theolojia wanawafundisha wana theolojia kwamba kutoa, oh, ndio nani ya kwanza inaonyesha kwamba wewe unamwamini Mungu. Hapana, hapana. Utoaji mpendwa sio kibali. Sasa watumishi hawa wamejijengea manyumba ya kifahari, wanaishi sehemu zenye mageti makubwa, yani hata kufika kwao mpaka unatakiwa utoe hata hela ya kuingia kule. Yani unafikiri unaenda ikulu ya rais. Na ndio watumishi wenu. Na nyewe mnahangaika kila siku, mnateseka wapendwa. Mnasema sisi ni kondoo. Hapana, nyewe ni mbuzi, kwa sababu na yule kiongozi wako ni mbuzi. Kanisa la awali la mwanzoni pale vitu vyote wanachangia kwa pamoja. Na ndio maana walikuwa wanaenda wanauza mashamba zao, wanaleta wanachangia kwa pamoja, wanakula kwa pamoja, wanaomba. Na ndio maana kanisa liliongezeka kwa kasi kubwa sana sana. Na hata ukiangalia zamani wapendwa, upendo uliokuwa makanisani si ndio huwa leo tunaoona, kwa sababu watu wa zamani. Na ndio maana hizo injili mnaenda mnasema watu, mtu ambaye anahubiri hajaongozwa na hajaenda theolojia, akienda theolojia ataona kwamba alikuwa anahubiri kweli. Sio kweli, sio kweli. Kanisa lilianza kuongezeka siku za nyuma. Zamani kanisa lilipokuwa na watu walikuwa hawaendi theolojia sana, walikuwa ni Roho wa Mungu anaongoza, wanafanya mambo, upendo ulikuwa kanisani. Lakini kwa sababu ya theolojia sasa hivi ugomvi ni mwingi makanisani, ushindani ni mwingi. Oh, hajasoma yule, oh, hajaenda theolojia. Na mtu akishaenda tu wachungaji wanaanza kuamini, oh, yule anaweza kuhubiri. Oh, sijui. Pendwa, oh Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie. Oh rabasa, atuhurumie Yesu.
Wapendwa, hauhitaji, maana ukienda theolojia ndio unapata kibali kutoka kwa mwanadamu kuhubiri Injili, na ndio tunaona watu wenu wengi wenu mna vibali vya kuhubiri kutoka kwa mwanadamu na sio kwa Yesu Kristo. Hey, nakwambia wewe, mimi siogopi mwanadamu. Nakwambia wewe, kwa sababu ya theolojia yako, umeenda theolojia, umepata certificate ya mwaka mmoja, umepata diploma sijui ya miaka 2 sijui mingapi. Sasa hivi una bachelor degree. Oh, sasa hivi una PhD degree. Sasa uko juu ya watu wote. Umepata kibali kutoka kwa mwanadamu. Hey, kupata kibali kutoka kwa Yesu mpendwa, ili kwamba wewe ukaifanye kazi ya Mungu, hauhitaji kibali cha mwanadamu mwingine. Ukishapata kibali cha Yesu Kristo, unahubiri kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza. Sijui kama naongea na mtu aliye hai. Sijui naongea kama na watu ambao hawajapofu, hawana upofu, wameshapovuka ameshakuwa vipofu na vilema wa kiroho. Kama wewe hujapata ulemavu wa kiroho mpendwa, lazima leo unaposikia injili hii, lazima utaacha, utastop kabisa kwenda kwa nabii yako wa uongo na mitu. Nakwambia kama wewe bado unamshikia Yesu Kristo, lazima utaacha, na wewe utasema ngoja na mimi nimtangaze Yesu Kristo aliye hai. Kibali kinatoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sio kwa mwanadamu, kwa sababu ya usomi wako mpendwa. Kama nasikia na kudharau, kama nasikia mimi sina heshima kwako, basi wewe nenda ukanishtaki mahakamani. Nenda unakotaka mpendwa, nenda kwa askofu yako umwambie kuna mhubiri amenichukiza sana. Nenda ukamwambie, nenda kwa askofu wako au mwambie na yeye nimemdharau kwa sababu ana PhD, amekaa juu yenu, anakaa tu, anakaa miguu amefanya hivi ofisini, anakuwa anatoa maelekezo tu kama yeye ni rais. Hapana wapendwa, Yesu Kristo hajakaa chini, alihubiri injili hii, alihubiri injili mpendwa. Sasa mimi sikuheshimu ili kwamba yani mkosee heshima Mungu, nimkosee adabu Yesu Kristo, eti wewe nakuheshimu kwa sababu umetumika miaka 50, miaka 200. Mpendwa, miaka yako sio kitu. Yesu hajalishi una unene gani, una vyeo gani, una PhD ngapi za theolojia. Mpendwa, hajali hayo. Je, kibali ulicho nacho cha huduma hiyo? Maana nyewe mmeshafanya kuwa ni kazi. Na watumishi wengi mnajua msipopata mishahara hiyo, na ndio maana sasa hivi kuna ugomvi. Mtu akishakuwa na kanisa kubwa, ukimwambia kuhama ni vita kali. Na wewe una kanisa kadogo mpendwa, unaanza kusema oh, mimi Mungu anisikia. Hapana mpendwa, Yesu hatishwi, hatishiki na wingi, maana wengi ni mbuzi. Najua mbuzi walipo wana fujo kweli. Unaweza kupita kondoo sehemu walipo kondoo usijue kama kondoo wapo, lakini mbuzi me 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 me. Na hao ndo watu, ndo Wakristo wa leo, kuwa mbuzi kwenye yale mapango ya wanyang'anyi. Kwa hiyo mpendwa, mimi na wewe ni kufariji wewe uliye na kanisa dogo, unaojua unahubiri Yesu Kristo, unahubiri injili ya toba kila siku, unataka watu watubu, unawaambia acheni dhambi. Mpendwa, komaa, komaa. Yesu anakutambua 100%. Tusome neno la Mungu hapa mpendwa, ambalo Mungu amependa nikuletee siku ya leo, maana wengi wenu ni mbuzi, mnajidanganya nyie ni kondoo. Sasa Yesu Kristo pekee ndo anajua, oh, ambaye ana uwezo mpendwa wa kubagua mbuzi na kondoo, maana yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuweza kuyakusanya mataifa yote kwa pamoja. Sasa tusome neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 25, tunaanza mstari wa 31. Neno la Mungu linasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa sababu mpendwa, hapa ndo atakuja Bwana wetu Yesu Kristo. Amekuja Yesu Kristo pamoja na malaika watakatifu.
Wanasema atakapokuja mwana wa Adamu pamoja na malaika watakatifu watakuwa pamoja naye. Mpendwa, anasema ataketi hapa, neno linatuambia ataketi katika kiti cha utukufu wake, na hapo ndipo mataifa yote na watu wote watakusanyika mbele zake, mpendwa. Na nakwambia hili ndio tukio la ajabu katika dunia nzima, maana ninapokuambia katika dunia ya sasa hakuna awezaye kufanya hili tukio, yaani wakusanye mataifa wote na watu wote waje pamoja. Hakuna binadamu yeyote, hata mpinga Kristo atafanikiwa hilo. Maana sisi tuliokaa kiroho tutampinga, tutamtambua huyu ni mpinga Kristo. Kwa hiyo tutampinga vikali sana, tukitumia mamlaka tuliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Sasa kumbe hii ni siku ya pekee katika maisha ya mwanadamu yeyote aliyekufa, aliye hai na waliokufa. Maana walio hai na waliokufa wote hii itawahusu. Hey, akija inawahusu wote. Kwa hiyo wewe haijalishi umekufa au utakuwa hai, atakapokuja Yesu Kristo wote tutakusanyika mbele zake, mataifa yote. Mpendwa, kumbuka kuna makabila mbalimbali. Angalia kwenye nchi yako mpendwa, kuna makabila mangapi? Ugomvi, ukabila uliojaa katika taifa lako. Oh, hatuelewani. Angalia kwenye korona mpendwa, watu mataifa yalivyojitenga. Nchi za magharibi wanajihudumia wao, wanadhani wao wamepata tiba, wamepata kinga. Kwanza wajikinge wao, wanawacha Waafrika kwanza mjitegemee. Kama ni kufa nyewe hamna shida, haina shida. Wao wanaamini katika elimu zao na sayansi zao wapendwa. Ndo dunia tuliyonayo, ndo hali ya ubinadamu mpendwa. Hali ya ubinadamu ndo hiyo. Hatukuweza kuja pamoja tukasema hapa maovu shetani ametuvamia, acha tusimame mbele za Mungu. Kila mtu alikuwa anakimbia na kimbia sehemu yake. Ilikuwa ni taabu wapendwa. Sasa ndio naona dunia ilivyogawanyika mpendwa. Hata katika janga ambalo linatutisha hatuji pamoja. Dunia haiji pamoja, badala yake nagawanyika. Wanasema nyewe mjitegemee, nyewe kivyenu, sisi kivyetu. Acha kwanza sisi tuone tupigane. Lakini siku hiyo mpendwa ni ya pekee. Wote tutakuwa mataifa yote na watu wote tutakusanyika pamoja. Mpendwa, sasa wewe utakuwa upande gani? Maana neno la Mungu linatuambia, maana wengi wenu, na hii ni siri kubwa sana ambayo wewe unatakiwa kuifahamu. Mpendwa, hapa Yesu atakuja tu anasema wewe umekuwa unakaa upande wa kushoto. Kwa hiyo wa kushoto nenda kushoto. Atakuja anasema tu wewe maisha yako umekuwa unaishi upande wa kulia, nenda kulia. Ndio atakuja kufanya tu Yesu Kristo. Sio kwamba ni siku ile ile ndio itakuja wewe ufanye kitu fulani ndio qualify, yani upate kibali cha kwenda upande wa kulia na wewe upande wa kushoto. Hapana, ni matendo yako na maisha yako unayoishi leo. Leo mpendwa, wewe unanisikiliza. Kwa hiyo akija tu anakuja anachukua anaweka, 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 anaweka. Sasa wewe mpendwa utakuwa upande gani? Maana wengi wenu hamjui. Sasa mimi nitakuwaje upande wa kulia au wa kushoto? Au mimi ni mbuzi? Maana sasa hivi kumbe kuna Wakristo ambao ni mbuzi, kuna Wakristo ambao ni kondoo. Kuna Wakristo ambao pia wale ambao ni mbuzi wanakuwa pia ni mbwa na nguruwe. Ni mbwa pia ni nguruwe. Ukiwa mbuzi. Na ndio wale wale. Kama wewe ni Mkristo mbwa, ni Mkristo nguruwe, na wewe ndio mbuzi ile ile. Utaenda upande wa kushoto mpendwa. Sio mchungaji wako. Hapa mchungaji wako hahusiki mpendwa. Na ndio maana nimesema atakapokuja yeye mwana wa Adamu ambaye ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, ndo anaye aliye na uwezo wa kufanya tukio hilo na kuwakusanya mataifa yote. Neno la Mungu ndio linatuambia wapendwa. Natuambia hivyo. Sasa sijui wewe utakuwa wapi, maana Yesu Kristo ndio atabagua. Atabagua. Na ndio maana wewe umekaa kanisani, unajua wewe ni mbuzi kabisa. Unajiona ni kondoo. Maana wewe hata ulipo uko unaongozwa na mbuzi mwingine. Sasa unategemea wewe utakuwa nani? Kondoo hawezi kuongozwa na mbuzi mpendwa. Na ndio maana nawaambia binadamu, watu, ndugu mnaonisikiliza, yupo mchungaji wa kweli aliye mmoja tu, na ni Yesu Kristo.
Nyie badala ya kuwa wa Yesu Kristo mmekuwa wa makanisa yenu na dini zenu. Dini zenu ndio mnafuata sana, mpaka vita vinatokea vya madini. Acha vile vya ukabila, vya madini tuna kwa sababu ya dini. Pendwa, mimi sikutangazii dini lolote. Maana dini ni Pentekoste, dini ni Sabato, dini ni Uislamu, dini ni Ukatoliki, dini ni Ubaptisti, dini ni KKT, dini ni EAGT, dini ni makanisa hayo yote wewe mnajua kwenye nchi yako mpendwa. Wewe unajua, oh, dini ni mashahidi wa Yehova. Yani haya yamekwisha kuwa ni mashirika ya kibinadamu. Mashirika ya kibinadamu ndio maana tunaita dini. Sasa mimi sikuhubirii hayo, na kuhubiria Yesu Kristo aliye hai. Wewe kuwa wa Yesu mpendwa, sahau vya madini, kuwa wa Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo. Mkabidhi maisha yako. Sio mkabidhi maisha yako mchungaji wako kwa sababu unatoa sana mpendwa. Hapana, hapana. Hapana mpendwa. Kabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo. Kumbuka yeye ndo ana uwezo wa kuwabagua mbuzi na kondoo. Mstari huu wa 34 anasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa hiyo kuna wale ambao watakaa mkono wa kulia, mkono wa kuume wa Yesu Kristo. Kumbe hawa ndio warithi, wana urithi. Urithi wao mpendwa, sio hizo mali mnazozikimbilia kwa mitume na manabii zenu. Wanawaambia, yani wewe kama wewe ni mwana wa Mungu lazima dunia hii utoboe. Alikwambia nani? Alikwambia nani? Mpendwa, anakuhubiria hivyo na wewe uliye kipofu na umepotoka kiroho, nataka nikuibie siri. Mwili wako huu huu ulionao ni takataka, ni vumbi, hauendi mbinguni. Kitu gani chenye thamani katika dunia hii zaidi ya mwili wako huu ulionao? Mwili huo uliovaa, hakuna chochote. Kwa hiyo kwa urithi wako mpendwa, sasa sio wa dunia hii. Mamali haya, masadaka yako, mavikumi vyenu mpendwa, sio kibali cha kwenda mbinguni. Hapana, hapana. Sasa wewe anasema wale walio sasa ni watu gani? Ni watu gani hawa ambao watakuwa wataambiwa waende kuume kwa Yesu Kristo? Upande wa kuume wa Yesu Kristo ni watu gani hao mpendwa? Maana sema hao wa urithi, wamebarikiwa na baba yake. Maana hao waliandaliwa urithi ambao mpendwa ni ufalme wa mbinguni. Waliandaliwa hilo kabla hata kuumbwa kwa dunia hii. Ndio neno la Mungu linatuambia. Sasa wewe mpendwa, unakimbia tu baraka za nabii zenu, hao mtoboe kwenye maisha, makazi kazi, sijui nini na nini. Wapendwa, mchungaji wako anakuambia, wewe ukinibariki mimi nitakuwa nakuombea usiku na mchana. Na nimeona injili hizi Mungu mpendwa zimeshamiri sana. Mchungaji anakuambia, yani huyo anayenibariki, anayenipaka kitu fulani, namwombea zaidi ya watu wengine. Pendwa, nani anakuambia kwamba maombi yako ndio yanawafanya watu waishi? Kwa hiyo wale wasiotoa hawana kitu. Wao mpendwa, hawastahili kuombewa na wewe. Ndio maana wanawaambia, wao katafuteni kazi kwanza, mtumike, mtumike. Pendwa, neno la Mungu atuambie hivyo. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haki yake. Sio kuleta sadaka, mnakimbilia kazi, mlete sadaka. Wewe uanze kumpa mchungaji, kumuhonga, eti aona kuombea. Anaweza kukuombea, lakini kama ni mchungaji mbuzi na wewe ni mbuzi, hamtaambiwa muende upande wa kuume wa Yesu. Wa Yesu hamuendi ngo. Ngo, ngo, hamuendi, hamuendi. Hey. Tuendelee kusoma neno la Mungu hapa. Anasema kwa maana nalikuwa na njaa. Sasa wale watu ambao wataambiwa waende kuume kwa Yesu ni hawa hapa. Yesu anasema kwamba kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Wengi wenu, maana najua watu hawana upendo siku hizi, upendo umetoweka, na ndio maana hata kwenye makanisa, ndani ya makanisa hatuoni upendo wa kimungu, tunaona upendo wa tamaa za kimwili. Tunaanza kupenda kwa sababu yeye anataka mfanye uzinzi. Wainjilisti wanazini ndani ya makanisa. Wazee wa kanisa mamaraya hao. Washemas, wanani, wainjilisti, machungaji, maaskofu, mabisho, wote wote wapo. Mimi sijasema ni wote, mimi sijasema wote kwamba wote wote wapo, wengi tena wote. Yaani naposema wote, Kwenye makanisa wapo, makanisa ya yote wapo, wanaweza wasiwe wote wote wote, lakini wapo katika makanisa yote, wamejificha tu. Naposema makanisa yote, yawe ya Kipentekoste, yawe ya Kisabato, yawe ya kinini, wewe unajua mpendwa, mimi sitaki kutaja madini, maana mimi sikuhubiri dini, na kuhubiria Yesu Kristo, oh mfalme wa wafalme, oh Bwana wetu, oh Bwana wa mabwana, oh Mungu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, aliyemshinda oh Ibilisi, aliyemshinda adui yetu. Hata ukiona magonjwa mpendwa, unajua kwa Yesu oh lazima kuna ushindi. Ndio maana Ayubu mpendwa, oh katika yale yote yaliyompata hajayumba, maana yeye alikuwa na imani isiyoangalia kwa macho ya mwili na nyama. Na wengi wenu mkipigwa tu kapigo kadogo, unaanza kusema huyu ni Mungu ananipiga, huyu ni Mungu, Mungu ananipiga. Wengine wenu mnajaribiwa kwa sababu ya tamaa za miili yenu, miili yenu. Nataka wewe milionea uheshimike. Wengine si wanawaambia hata wanawahubiria, ukiwa na pesa mpendwa, injili yako itaheshimika. Mpendwa, acha hata usiposikiliza injili hii mpendwa, itarushwa hapa mitandaoni, itakaa hapo, inamlenga mtu fulani. Sitaki kwamba mimi niheshimu. Mheshimu Yesu Kristo, hatukinidharau mpendwa, mimi sina shida. Lakini kama namheshimu Yesu Kristo, lazima na wewe utajua mimi na wewe ni kitu kimoja. Kwa hiyo kwa kuwa tuko kwenye safari moja, tutapendana, tutaheshimiana mpendwa, kwa sababu mpendwa, injili hii ni ya kuhubiria, ni ya kupeleka mbinguni, sio ya kukuletea mali na utajiri. Wasije wakakwambia, oh, mimi na karama ya kuombea watu wabarikiwe. Za kipepo hizo. Ni wapi uliposhaona kwenye Biblia hapa? Kwenye huduma ya Yesu alikuwa anaombea watu, wewe ninakubariki, nenda upate mapesa na mamilioni. Yaani wapendwa, ndugu zangu, ndugu wapendwa, sijui niseme nini, lakini najua ninaongea na wewe. Sasa tuone wale watu watakaoambiwa wakae wapi kuume kwa Yesu ni watu gani? Anasema kwamba alikuwa na njaa, watu hao wakampa chakula, na alikuwa na kiu, watu mkaninywesha, na alikuwa mgeni mkanikaribisha, na alikuwa uchi mkanivika, na alikuwa mgonjwa mkaja kunitizama, na alikuwa kifungoni mkanijia. Unaona? Hajasema ni sadaka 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 sadaka, vikumi vikumi wachungaji wana. Ndio maana nimekuambia mchungaji anaweza kuombea, lakini mpendwa, kama maisha yako ni takataka, maisha yako yananuka mpendwa, nakwambia hadharani siku ya leo unisikilize vizuri, hiyo sio ya kwenda mbinguni. Hautakaa kuume kwa Yesu. Hawa ndio watu hawa. Maana na wewe labda unafanya haya sasa, unafanya na unapofanya haya ambayo yamesema mpendwa, unafanyia watu gani? Hajasema watumishi wako. Yesu wao wanakuja wanakwambia kwamba wao ni watumishi, kwa hiyo wafanyeni hivyo. Mpendwa, haufanyi hivyo. Na wengi wenu cha ajabu mnafanya hivi, mnaanza kujitangaza kwa watu. Yaani watu wajue wewe umemsaidia mtumishi wa Mungu. Oh, sijui wewe una support waimbaji, sijui wewe unafanya hivi. Mpendwa, asijue yeyote. Fanya wewe, sahau, nenda na maisha. Mfanyie mtu mwingine, mfanyie mtu. Ni wale watu wanaofanya kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Sio wewe unayefanya, unaanza kukusanya social media. Waandishi wa habari wote waje pale. Oh, mimi ni baba wa kiroho na nawasaidia watu wakue katika uimbaji wa gospel, ninawasaidia watu. Pendwa, sasa hao na wengi wenu mtaambulia hicho hicho. Wengi wenu hiyo ndo zawadi yenu. Ndio thawabu yenu mtakayoipokea mpendwa. Ndio hiyo hapa duniani. Na ndio maana mimi hapa nataka nikitoa. Pendwa mtumishi, usinitangaze kwa watu. Kanisani usiseme ni mimi na yule aliye hai. Na ndio maana nasema muache hizo zana ambazo mnazitumia za kibinadamu za kuleta bahasha za kuwafuatilia watu wanatoaje. Pendwa, waliookoka mpendwa hawaambii kutoa. Mtu aliyeokoka haambiwi kutoa. Nakwambia hadharani. Na ndio maana ukiona mhamasishaji anakuja kanisani kwenu anaanza kusema mimi nitoa, mwambie atoke nje au wewe jiendee tu. Jiendee, toka uende. Unasema sasa wewe mbona unaanza kupotosha watu? Nasema kweli mpendwa. Sasa mtu hajaokoka, unataka toa asupport kazi za Mungu. Unafikiri hiyo utoaji wako mpendwa utakufanya ukae upande wa kuume wa Yesu? Haipo, haiwezekani mpendwa. Okoka kwanza, utende haya na hakikisha sijue mtu. Usiende mimi mniongezee, nataka nitoe milioni 2. Walikuwa wamesema mchango ni 500,000 au 200,000. Wanasema mnifanyie milioni 1. Nasema mbele ya kanisa, niongezee mchungaji, mbona mnanidharau jameni, lakini mimi nina pesa bwana. Na shetani wachungaji mimi nawaambia, Mafrimasoni watajaa hawa Illuminati wana pesa ndugu, maana hivi vyote ni utajiri wa shetani. Haya yote watu wengi mnashindwa kuelewa kwamba utajiri huu na mamali ya dunia ni ya shetani. Shetani ndio anavimiliki, lakini sio kwamba na mamlaka, hapana. Na ndio maana hivi vya dunia haviendi mbinguni. Hakuna masadaka yenu mpendwa hayakupeleki mbinguni. Wanakuambia wewe toa, unaweka hazina yako mbinguni. Hazina yako sio sadaka, ni utumishi mpendwa. Umepanda mbegu gani? Na mbegu hiyo ni neno la Mungu mpendwa. Hili neno la Mungu sio hizi, hautakusa hata shilingi moja ya kwako haikuti mbinguni. Wengi mtaniambia sijaenda theolojia na kuhubiria kadri Roho wa Mungu anavyonieleza, anavyoniongoza mpendwa, anavyoniongoza. Na mimi nakwambia sijaona Yesu alipowaambia watu kwamba hii hela yenu, alipowaambia ile pesa ya Kaisari, akasema ya Kaisari takataka kule kule, ya Mungu tumpe Mungu. Alisema ni pesa. Kwa nini hajawaambia hii pesa na yenyewe ni ya Mungu? Mbona hajawaambia hivyo wapendwa? Tuendelee kusoma neno la Mungu. Sasa hapa nawaambia hawa watu wanaofanya haya, alikuwa na njaa, alikuwa na kiu mpendwa, alikuwa hana nguo. Sasa nyie, mna ugomvi ndani ya makanisa, mna chuki ndani ya kanisa, mna fitina ndani ya kanisa. Watu hampendani, hakuna anayetendea na mambo kama haya. Mnadhani kumtendea mchungaji haya ndio mtaenda mbinguni? Wapendwa, jichunguzeni. Anasema hapa, maana wengi wenu mtashangaa. Kuna wengi mnaotenda kazi ya Mungu hata bila kujua. Unajikuta unaenda kuangalia wagonjwa, haumwambii hata mchungaji wako. Maana wachungaji wenu siku hizi wanataka wao wanawapa vibali. Wanataka kufanya kitu kibali, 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 kibali. Askofu wenu, mpaka askofu anamwambia mchungaji mwingine, wewe hautakiwi kufanya hivyo kama sijakupa kibali, kibali. Yaani wapendwa, mimi nataka najisikia hata kulia wapendwa. Yaani wanataka ukubaliwe kwanza na wao. Eti ni heshima, ni heshima, ni heshima. Sasa wewe unafanya ya Mungu yanamtukuza Yesu Kristo. Heshima ya nini ya kutoka kwa askofu wako mpendwa? Si mnaona hapa wapendwa kuna shida? Au mnaona mimi nimekurupuka tu, sina adabu? Wewe unafanya yanayomtukuza Yesu Kristo kabisa, ni kujenga ufalme wa Mungu. Mbona wale mitume alikuwa baada ya kupokea Roho Mtakatifu aliwaambia watakuwa wanamuomba Yesu kibali kila siku kila. Ni kibali umeshapewa na Yesu Kristo. Sasa na wewe mtumishi, kama una kibali cha Yesu Kristo, acha kusubiria kutoka kwa mchungaji wako. Acha kusubiria kibali kingine kutoka kwa askofu wako. Mchungaji unanyanyaswa na kuteswa teswa. Fanya kazi ya Mungu, Roho wa Mungu anavyokuongoza. Na mimi nimewaambia hivi, Roho wa Mungu na mawazo ya binadamu haviendani. Haviendani. Na ni kama hivi vinavyosema, wewe unaona kama mimi nakosea adabu nini? Mpendwa, siheshimu mwanadamu, na mheshimu Mungu, na mheshimu na kumtukuza Yesu Kristo aliyenifia msalabani. Yeye pekee ndio ana mbingu mpendwa. Sasa nisiposema haya, halafu kesho akaja kuniuliza, maana sijui kesho kama nitaiona. Maana anayeweza kunihakikishia kama nitaiona kesho ni Yesu Kristo. Lakini wewe na mimi hatujui. Hata mpendwa, usiniamini wewe hauna imani. Mpendwa, anatuambia siku na saa ile hakuna ijuaye. Sasa wewe nani amekwambia kwamba kesho ni ya kwako na miaka mijayo? Ndio maana mnapanga maisha marefu lakini hamjui kuyaangalia ya kiroho zaidi. Sasa mpendwa, tuone. Maana wengine mtakutwa na surprise hapa. Anawaambia haya maneno kwamba mlinifanyia 1 2 3. Oh, mliniona nikiwa mgonjwa nilipokuwa jela, mlikuja kunitembelea. Oh, ukanifariji, hata ukasababisha nimpokee Yesu Kristo. Sasa mnasema sasa haya tuliyafanya lini Yesu Kristo? Mnadhani kwamba mtamwona Yesu Kristo ndio mtendee hayo? Hapana wapendwa. Tuone. Kasema hivi. Akasema watasema hivi sasa. Wale ambao mnatenda haya mtasema, ndipo wenye haki watamjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambieni, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo ambao hawawezi, mpendwa, oh, mlinitendea mimi. Hapa ndio anakuambia wewe, Sasa tuone wale wengine ambao ni mbuzi. Mbuzi, wewe ambaye ni mbuzi, unahonga mchungaji, unafanyaje? Unafikiri masadaka yako na nini ndio vinakupeleka mbinguni? Tuone atakwambia nini. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Wao walio kushoto wamelaniwa, wanatenda matendo ya mwili. Hey, pendwa, ho kuonga honga nini na nini, masadaka na vikumi, mnadhani mnaenda mbinguni? Atawaambia mmelaniwa, atawaambia hey, mkono wa kushoto mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa na una kiu au u mgeni au uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye akawaambia akisema naye atawajibu akisema, amini nawaambieni, kadri msivyomtendea mmojawapo hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Mpendwa, ni maneno ya Mungu. Kumbe unaona kuna wengi mnatenda na sasa hapa ndo nikuibia siri mpendwa, usije ukakaa chini ukaridhika ukasema mimi sina cha kufanya. Mpendwa, kuna wewe una kazi ya kufanya katika ufalme wa Mungu mpendwa. Labda ni kuwaona hawa wagonjwa, labda ndio njua jirani yako mpendwa hana chakula, anaishi maisha magumu, na wewe una utajiri mpendwa, wewe unajua una mamari, wewe unakula mpaka chakula kingine unamwaga, unawaambia waende kuchukua takataka ambayo umemwaga mpendwa. Sasa mpendwa, anasema ukiwatendea hawa haya mazuri haya mema mpendwa, kumbuka sio matendo unayoyatenda kipindi hujaokoka. Na ndio maana wengi wenu unaona ni vigumu, yani wewe unazidi kuwa na chuki, ndio jirani yako ni masikini, ndio unaona kwa kuwa ni masikini, yani mpaka yeye mpe hata ka pesa kidogo, hata 1000 3,000, yani unataka kumtumikisha kama mtumwa wako. Ndio mlivyo, roho mbaya, roho mbaya. Yani mtumikishe, wewe uanze kumtukana matusi, uanze kumwambia nini ni mjinga, wewe ni nini mzembe, sio ni pendwa, pendwa. Sasa ndo maana wengi hawa, kuna wengi, endeni kufanya mema mpendwa. Na ndio maana nimekwambia kama haujaokoka huwezi kufanya haya mema kwa moyo mzuri. Sasa wale wanaotenda haya hawaendi kujigamba mbele za watu kutangaza tangaza kwenye maredio, oh, mimi ndo nilifanya hivi, mimi ndo nilimjengea ile nyumba. Pendwa, unaona ndugu yako nyumba nayoishi kabisa inaenda kubomoka, na wewe unaishi kwenye nyumba nzuri. Oh, una mageti makubwa sana, unamwangalia, oh, yule ndo mfanyakazi wangu, ndo mtumwa. Unaona kwamba kwako ni fahari, yani yeye kuishi maisha yale. Na wengi wenu, ndio maana neno la Mungu litukwambia hapa, mtaikosa mbingu. Unaenda kanisani kila siku, lakini hawa ndugu zako wale wadogo wao, anasema ulipowafanyia hawa wadogo, wale wadogo mpendwa, sio kwamba ni watoto wadogo, hapana, ni watu wasio na uwezo mpendwa, wanaoteseka na kuhangaika, walio jela, walio hospitalini, hawana mtu wa kuwatembelea na kuwaona mpendwa. Sasa nasema hawana nguo, wanatembea uchi. Unaona watoto wa jirani wanatembea uchi, wewe ndio unajigamba, unaona kwamba ni haki yao watembee uchi hao, kwa sababu ni wazembe, wazembe. Wazazi wao walizaa watoto wengi, hawajui kuwalea, hawana uwezo. Ndio mnasema pepo nyiwe mmejaa na pepo wapendwa, na ndio maana mtakosa mbingu, mtakosa mbingu. Kwa hiyo ninyi ambao mnatenda hivi, neno la Mungu linatuambia nyie mtaenda wapi? Neno la Mungu linasema kwamba mtaenda kwenye adhabu ya milele mpendwa, ule moto alioandaliwa shetani, Ibilisi na malaika zake, ndio mtaenda huko wapendwa. Na nyie mnaenda kanisani, lakini mko upande wa kushoto wa Yesu Kristo, na wale ambao mko upande wa kuume, ndio anasema hapa kwamba atawaambia, na ni wenye haki atawaambia muende, oh, wataenda katika uzima wa milele. Sasa mpendwa, chagua siku ya leo uwe upande wa kushoto, upande wa kulia, utoke.